Wanyole mlembe, mlembe handi. Mnajua nikiwa hapa niko nyumbani. Si mnajua nilisomea hapa Msakami hapa, nikaanzisha Msakami Secondary School. Ukienda huko mtaona. Kwa hivyo nimekuja hapa kuungana na nyinyi kuomboleza kifo cha mzee. Na kabla niendelee, nimeleta risala za rambirambi za rais wetu WilliamRuto. Tayari nilimjulisha Marende amepata shida, na yeye mwenyewe akampigia simu, na ile amepeana. Marende amesema hatusemi, si mwenyewe angesema. Pia kiongozi wangu Raila Amolo Odinga, yeye yuko kule Addis Ababa, lakini ataingia kesho asubuhi, na akiingia kesho asubuhi ataenda kule Homa Bay. Mheshimiwa Wanga ana shughuli huko, atahudhuria. Kwa hivyo hao wawili nimeleta rambirambi zao na mchango yao tayari wamepeana. Na mimi pia mwenyewe nataka nilete rambirambi zangu na za familia yangu kutokana na kifo cha mzee. Huyu mzee nimemjua kwa miaka mingi sana. Wakati tulijuana na Bwana Marende, mimi na Bwana Marende tuliingia bunge siku moja, mimi nikiwa mbunge wa Butere na yeye akiwa mbunge wa hapa. Tukaingia kule bunge, tukaendelea na hiyo muhula ya kwanza, muhula ya pili akawa spika na mimi nikawa waziri wa mambo ya maendeleo ya nchi hii. Kwa hivyo tumekuwa marafiki wa karibu sana. Mimi ndio mmoja wapo alipigia simu wakati baba yake alikuwa amekufa, wakati karibu dakika 5, akanijulisha, nikamwambia kwa mpango zangu zote nitajipanga mpaka niwe hapa tuomboleze pamoja. Ndio ni kwa sababu nimekuja leo, kwa sababu tumetoka mbali. Na hivyo, hata hivyo mama yake anatoka kule kwetu, mnajua hivyo. Mama yake anatoka Butere. Kwa ile mambo ya Butere, mimi ni mjomba yake. Kwa hivyo tuna ukoo, na katika hiyo ukoo tuna urafiki. Ndio kwa sababu nimefika hapa. Haya ni kawaida. Mzee Mungu amempenda, amempa miaka mingi. Kufika miaka 95 si rahisi. Miaka 95 si miaka michache. Mwenyezi Mungu alikuwa amempenda kuwa dunia hii miaka hiyo. Na akiwa dunia hii miaka hiyo yote, mumeona yale amefanya. Amekuwa mwalimu, mwalimu ni mtu wa maana sana, kwa sababu mwalimu ndiye ametufanya sisi kuwa hapa. Mimi nasimama kwenu mbele yenu kwa sababu ya walimu. Kama ningekuwa sijafundishwa, pengine singepata nafasi ya kusimama mbele yenu. Amekuwa mtu wa maana katika society yetu, na pia amekuwa mwanasiasa. Amechaguliwa kama kansula wakati ule, na yeye amefanya kazi yake. Nafikiria yale amefanya dunia hii ni mengi. Tumeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ni njia ya kila mtu, si ndio? Basi nikimaliza mzee, niseme machache. Mimi na nimeingia serikali kupitia kwa Raila Amolo Odinga. Akasema tusaidiane tuendeshe hii serikali, kwa sababu aliona mambo ya amani, tunaweza kufuruka amani katika nchi hii vile mambo ilikuwa, na akasema ingia serikali. Na hata hawa ambao wamesema hapa wanajua vile tuliingia serikali, ni kuongea tu mbele yenu. Hata wakati Kalonzo alikuwa anaongea na mimi hapo, mliona tunaongea, nasema ukue huko, lakini tuko pamoja, utusaidie, utusaidie.
Utusaidie. Sio uliona vile alisema hata akiwa hapa. Kwa sababu kama tuko serikali, serikali ndio iko na mali ambayo inaweza kusaidia nyinyi. Na nikiwa serikali mpaka niangalie kule ndani ya serikali ni nini ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Siwezi kukaa tu huko ati nimeenda huko kulipwa mshahara na siangalii maslahi ya watu wetu. Mpaka niangalie. Ni hivi karibuni mimi nitarudi hapa, nimwambie nimeenda kule na ile nimeshika ndio hii na hii ndio nimeletea watu wa Vihiga. Muangalie hapo mbele. Kama sitaleta basi wakati huo tutakuwa tunatafuta kura mwaka wa 2027. Msema Oparanya ulikuwa unasema utatuletea kitu, utakuletea. Nataka nishirikiane na hawa wabunge wote, hawa wabunge ambao mmewachagua, kwanza na mbunge wa hapa, rafiki yangu, tuko na yeye karibu sana. Hata juzi amenialika nije hapa kwa mambo fulani, lakini kazi ikawa nyingi sikufika. Lakini niliomba msamaha na nimesema nitarudi, akinialika tena nitakuja hapa, na wakati huo nimwambie mambo yale ambayo nimepangia watu wa Vihiga, si ndio? Hiyo ndio kuwa serikali. Sasa mimi nimeweka peremende kwa mdomo, sasa niwe napiga kelele kelele ya nini? Si nilikula peremende? Hiyo peremende nikupatie watu wangu kidogo pia wakule peremende, si ndio? Hiyo ndio mambo. Hao watu unaona wanaongea hapa wako kwa tabu. Tabu kubwa. Na hiyo ndio ukweli wa watu wanateseka. Unajua mimi ndio nakaa nao karibu. Nikikaa nao karibu wanasema Oparanya afadhali wewe. Sasa sisi tuko kwa tabu. Lakini wakifika hapa hawawezi kusema hayo mambo. Mnasikia? Lakini nyinyi muendelee kushika serikali, kwa sababu serikali ndio iko na mali ambayo inaweza kuleta maendeleo, kusaidia watoto wenu na kusaidia nyinyi wenyewe. Mkiwa mbali ya serikali, basi utakuwa kama hawa tu, unaongea unaongea na inapita, kwa sababu wanaongea kwa Ruto na Ruto mwenyewe hayuko hapa, asikii. Na mimi siwezi kila siku nikasikia hao kila siku na report, niwe mtu wa kuripoti, niwe hiyo si kazi yangu. Mimi nikienda huko ni kuomba mambo ya kuja kusaidia nyinyi, hapana kupeleka vitina vya kina Kalonzo na kina Jean. Hiyo mimi siko, si ndio? Tukiwa viongozi mpaka tuangalie ni nini inaweza kusaidia watu wetu. Hiyo ni kitu ya maana kabisa. Vile mzee huyu amefanya kazi yake, amesaidia watu, kanisa, kwa mashule, akiwa mwanasiasa amesaidia watu, amezaa vijana ndio na wasichana. Marende ndio huyu amekuwa the best speaker katika hii nchi. Basi hiyo ndio shukrani sisi tunatoa, si ndio? Najua nyinyi mmechoka, nataka nichukue nafasi hii wapeleke mzee, lakini nimeambiwa tuna Bwana Orengo wako njiani wanakuja. Wakifika hapa basi tutawapa nafasi wamsalimu, si ndio? Haya, na mimi so nataka ni mchango yangu tayari nilipeana kule, naona kwa ziko hapa tatu, si ndio? So nitatoa shilingi ya kwa huko, ile ingine tulimaliza na Marende. Nitatoa 50,000